Si ni wewe nimeshinda nikuambia shida zangu
Niambia hapa.
Hebu kaa chini, hebu kaa chini mzee, kaa chini.
wewe. Shida yako ni nini wewe?
Kaa chini.
Wewe ni nini?
Ah.
So ulikuwa unanyemelea hii ndoa all over. Surely, Tesh,
Umembebea mimba.
Ah, nimekaa na yeye muda mrefu.
surely. Acha nipigane na
Nimekaa na wewe muda mrefu.
Ah, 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 sitaki.
msichana surely, achana nipigane. Aki ndoa nimeng'ang'ania surely. Juu ya nini?
Sijawaleta hapa juu ya vita.
Hiyo muda yote tumekaa na wewe hakuna faida nimepata.
Hizi ni nini surely? 9 years, 9 years. Mi nimeng'ang'ana. Sikupenda kwangu kutopata mtoto. Sasa hizi na sister yangu mdogo.
Kwani unamjua?
Si huyu ni sister yangu mdogo.
Na wewe si ulishindwa kubeba mimba ama shida yako ni gani?
Huyu ni sister yangu mdogo.
Si ulishindwa kubeba mimba?
Unaniambia nini wewe?
Si ulishindwa kubeba mimba?
Unaniambia nini?
Ah,
Si ulishindwa kubeba
Ni nini?
ah,
mimba ama?
Ni nini? Ni nini?
usipige bibi yako, usipige
Si ulishindwa
Ni nini?
bibi yako.
kubeba mimba ama?
Ah, tulia, tulia, usipige bibi yako.
Ama shida ni gani? Si wewe umeshindwa kubeba
Ah, ah, tulia.
Ni nini
Kaa chini.
mimba ama?
wewe?
Si umeshindwa kubeba mimba?
Ni nini? Ni nini nyinyi?
Si umeshindwa kubeba mimba ama?
Ah, ah.
Achana ni msichana kigumi ni nini?
Ah, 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 tulia kwanza, tulia. Ah, ah, tulia kwanza.
Umejua vile nimefightia hii marriage wewe.
Ah, ah, tulia kwanza.
Kubeba mimba?
Ah, ah,
Hii marriage umejua vile
Mimi niko na mimba
tulia kwanza,
nimefightia.
yake. Niko na mimba yake.
tulia kwanza. Tulieni kwanza.
Na wewe
Niko na mimba yake.
Come, come, come.
unajua msichana ako na nini?
Kuja.
Ako na bwana.
Hakuna.
Ah, tulia kwanza, tulia. Are you pregnant for him or for baby boy?
Message imesema hapo ni ya nani?
Ni ya baby boy.
Halafu
So mimba ni ya nani?
ni ya huo baby boy.
Kwa hivyo mimi nimekuwa nikidanganywa ya kwamba mimi ndio mwenye mimba, mwenye nimepeana mimba.
Chukua hii namba unipigie, upigie baby boy.
Kumbe mimi hakuna,
Pigie baby boy. Make sure amekaa, mmemtumia location akuje.
mimi hakuna kitu, hakuna kitu.
Sasa yenyewe we mwenyewe ni one minute man. Sasa nafanya na wewe nini?
Hiyo pesa yangu yote nimekuwa nikitumia kwako.
Hiyo ndo nimekuwa nikitaka.
Hiyo haina faida.
Hiyo ndo nimekuwa nikitaka. Si wewe uko na bibi? Hiyo ndo nimekuwa nikitaka na hiyo rent yako. Sasa wewe unaweza enda kwa bibi yako.
Sasa saa hii umeniharibia maisha, alafu tena unasema mimi naenda kwa bibi yangu.
Maisha gani nimeharibu? Si bora uko na bibi yako ama?
Hiyo time yenye umeniharibia.
Time gani? Hata wewe umewaste zangu mara ngapi? Kwanza ilianza nikiwa shule hadi saa hii.
Bibi yangu na mimi naandisha bibi yangu mzuri. Mimi nakuua, we kuja hapa, hata we Kate, we kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. We kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, simama hapa. Kuja.
Tena vita.
Kuja. Kuja. Kate, we. Wewe ndio na bibi yangu. Mimi nakuuliza wewe mzuri na wewe. Na wewe unafanya usherati hapa.
Wacha nimsaidie kumpiga. Wacha nimsaidie kumpiga.
Wewe ndio unafanya usherati.
Ako na tabia mbaya.
Wewe. Wewe.
Ako na tabia mbaya sana.
Wewe hapa. Mimi nakuua.
Wacha tumsaidie kumpiga.
Mwache kwanza, mwache tu kwanza.
Mimi nakuua.
Mwache.
Wewe wacha mimi kwanza, wacha
Ah,
Muue.
mimi kwanza.
ah, mwache
Muue.
Mimi wacha mimi kwanza.
mwache tu kwanza.
Hey, hey,
Mwache tu kwanza.
Muue, ako na tabia mbaya hapa.
hey, maneno.
Tulia tu kwanza.
Kuharibu ndoa za watu.
Tena.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
So ladies and gentlemen, niliwaambia mambo bado haijakuwa, na kama hujaiona mambo moto, this time mambo inakuwa moto. Mgeni wangu amefika ama hajafika kiongozi?
Ashafika.
Akifika muambie aingie. Sitaki waste time hapa Tesh. Ujue hapa mambo inakugeuka. Mambo inakuramba. Utaambia nini bwanako? Mr. Daniel, karibu sana.
Habari yako?
Ah, karibu sana.
Habari ya kushinda.
E, salama sana.
Asante.
Karibu sana keti. E, tumekupigia simu kwa haraka tu maana tulikuwa tunataka tufanyie mambo ya plumbing hapa hivi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel.
Mr. Daniel.
Mm.
Daniel, hii nyumba yetu unaona kama plumbing unaweza chukua pesa ngapi?
Hii nyumba kitu kama 38,000.
38,000. Itoke plumbing safi.
Kutoka platinum safi.
Hiyo ndio kazi unafanya?
Hiyo ndio kazi mimi nafanya.
Hata sasa hii nasikia ulikuwa umeenda kazi nje.
Eh, nilikuwa nienda kazi nje wiki kama moja hivi huko Limuru.
Oh, Limuru.
Eh.
Oh.
Eh.
So venye umepigiwa simu ulipatikana ukiwa wapi? Town ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu karibu town, nilikuwa nimeshafika town, ndio nimesema tu niko kwa njia nakuja.
Oh, ulikuwa unarudi leo.
Eh, nilikuwa narudi leo.
So kwa harakati ukapigiwa simu.
Eh.
Najua umeshtuka kuingia, ukapata kuna lights, kuna kamera na kuna watu ambaye maybe unawajua.
Eh.
Usishtuke kwa sababu hapa hivi ni PASTA SHOW Studios. Tuko PASTA SHOW Studios na hapa huwa tunafanya kitu ambaye inasaidia wananchi. Unajua nani hapa hivi? Katikati ya watu wote unajua nani?
Hapa mimi najua bibi yangu inaitwa Kate na sister yake.
Umesema anaitwa Kate.
Ananiitanga hivyo kwa nyumba. Naitwa Tesh Kate. Amezoea hiyo Kate.
Wewe unajua kuna uongo mingi wewe. Anaitwa nani?
Anaitwa Tesh, but hiyo ni jina alipatiwa ya area.
Oh.
Ndio Kate.
Oh, Kate bado.
But apendangi kutumia juu alikuwa anaitwa na akiwa mdogo.
Oh. Umejua amekuwa muongo sana, so siwezi muamini. Umesema unajua huyu.
Ni bibi yangu.
Ni bibi yako wa miaka ngapi?
Sasa hivi niko na yeye na mwaka 5.
Mwaka 5.
Yes.
Unajua huyu?
Mimi simjui.
Sijakuuliza wewe. Nimeuliza yeye kama anakujua.
Hii sura sijawahi kuona.
Je, iona hii sura?
Yes, sijawahi kuona.
Au mjui?
Mimi simjui huyu.
Lakini unajua huyu.
Oh, huyu ni sister bibi yangu.
Okay.
Eh.
So hapa kulikuwa na kesi. Kesi ambayo inaendelea hapo. Wewe ukiangalia unafikiria kuna nini inaendelea? Unafikiria kuna shida?
Hapa by the way naona kama shida. Sijui, lakini naona bibi yangu ako hapo na sister yake na huyu mtu mimi simjui. Sasa labda kuna shida kidogo naweza tokea juu kuona bibi yangu ako hapa na huyu ni mwanaume na sijawahi kukutana na yeye na sister yake iko hapo. Hapo naona kama iko shida kidogo na sijajua ni shida aina gani.
Shida yenye iko hapa haujakosea. Shida naye iko. Lakini shida iko hapa ni hii. Shemeji yako alitupigia simu sisi PASTA SHOW. Na akatuambia kuna venye anashuku bwanake. Ambaye ni huyu.
Oh, huyu ni bwana yake.
Huyu ni bwana ya sister yako.
Oh.
Shemeji yako.
Oh, okay.
Akatuambia kuna venye anamshuku anaenda nje ya ndoa. Akasema tumchunguzie. Sisi tukafanya uchunguzi wetu, tukapigia bwanake simu. Tukamwambia tuko na zawadi yake venye tumekuambia tu kuna kazi. Ukakuja mbio. Pia yeye tulimwambia tuko na zawadi yake na akuje na bibi yake. Na akakuja mbio na akakuja na bibi yako. Guess alikuja na nani kama bibi? Tulimwambia kuja na bibi yake na akakuja na bibi. Bibi. Guess alikuja na nani kama bibi?
Sasa hapa nitajua amekuja ndani juu hapa yuko watu wa
Huyu bibi yake alitutafuta. Akatuambia anashuku huyu ana cheat. Sisi tukaambia huyu tuko na zawadi yake akuje na bibi yake kwa studio zetu hapa. Guess alikuja na nani kama bibi yake? Alikuja na bibi yako mwenye unasema ni bibi yako kama bibi yake. Kumbe hawa wawili wamekuwa bibi na bwana kwa miaka 3. Unajua hiyo story?
Hiyo story mimi simjui.
Tesh. Bwanako ni huyo. Ulituambia huyu ni nani?
Sam.
Sam ni nani kwako?
Rafiki.
Hey.
Wacha niulize swali kidogo.
Yeah.
Mimi naweza juaje kama huyu ni bibi ya huyu Kate ni bibi ya huyu nini? Kuna simu nyingine wewe ulijua namna gani?
Amejua hivi. Mimi niliwaita. Niliwalika hapa. Nikaambia huyu akuje na bibi yake. Akakuja na Tesh.
Na Tesh.
Ambaye unasema ni bibi yako. Huyu mzee akasema kwa sababu alicheat bibi yake ni kwa sababu bibi yake hazai. Lakini Tesh amemshikia mimba.
Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Ukasema vizuri, umekaa miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka 3.
Miaka 3. Na nani?
Na Tesh.
Kwa ndoa kama nani?
Kama bibi na bwana.
Tesh. Ulituambia huyu ni nani?
Rafiki yangu.
Hebu muulize hiyo swali. Maybe inaweza kuwa mimi anisikii. Juu bwanake maybe anataka kujua ukweli.
Nataka kujua ukweli hata kama kuna message zingine iko pahali ile manini.
Alafu nisaidie simu ya Tesh.
Juu hapo na ukweli, unajua simu ndio anasemaga ukweli.
Ni kweli. Nisaidie simu ya Tesh. Tole password. Toa tu password ikishika. Acha tu. Ndio hiyo. Huyu alimuita Sumbua. Ndio hizo message zake.
Aniita Sumbua na sikujua ni muongo.
Sumbua.
Sikujua ni muongo.
Usijitetee.
Sasa hapa hakuna kujitetea juu mimi sasa nimeshapata ukweli.
Umeona message wanaitana babe. Huyu anaita huyu babe. Unaona? Wewe anamwambia ya.
Naona.
Bibi yako anajibu. Niko poa babe. Wewe anamwambia nakuja kwa nyumba. I hope uko kwa nyumba. Bibi yako anamwambia ya niko kwa nyumba. Na make sure umenikamia na chipo. Huyu anamwambia lazima chipo nikuje nayo, lakini ujue leo hii kutakuwa na mechi hatari. Bibi yako akajibu akicheka akamwambia ni sawa, mechi sio shida, lakini jua before mechi hata kiwanja huwa inatengenezwa. Huyu akajibu akamwambia haina shida, lazima nitatengeneza.
Wewe ndio unaharibu nyumba yangu wewe.
Kwa miaka 3.
Wewe ndio unaharibu nyumba yangu mimi na bibi yangu wewe. Wewe ndio unaharibu bibi yangu wewe. Mimi nakuua wewe. Wewe una bibi yangu mwaka mingi sana na wewe una bibi yangu na mimi na bibi yangu mzuri. Mimi nakuua wewe, kuja hapa hata wewe Kate, wewe kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Wewe kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, simama hapa. Kuja.
Tena vita.
Kuja. Kuja. Kate wewe. Wewe ndio na bibi yangu. Mimi nakuuliza wewe mzuri na wewe. Na wewe unafanya usherati hapa. Wewe ndio unafanya usherati. Wewe. Wewe.
Tabia mbaya sana.
Mimi nakuua. Wewe wacha mimi kwanza, wacha mimi kwanza. Wacha mimi kwanza.
Tabia mbaya hapa. Kuharibu ndoa za watu.
Kwanza. Tulia. Hebu toa meza dawa.
Toeni
Tulia tu, tulia. Wewe kuja huku upigwe huku.
Kuja hapa.
Pigwe.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Jinga.
Na wewe Nyinyi wote hao watu kujeni hapa.
Wote.
Tulia kwanza Daniel, tulia kwanza.
Hakuna kutulia. Kwani nyinyi wewe.
Tulia kwanza.
Na mtu hapo leo.
Tulia kwanza nikuelezee kila kitu.
Mwambie mimi kila kitu. Mimi hao watu mimi naua leo.
Huyu ako na mimba. Sijui kama unajua.
Mimba ya nani?
Anasema ni mimba ya huyu, lakini tumeona ni kama ni mimba yako. Ni ukweli alikwambia kuna mimba?
Jamaa mimi kitu yote. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Nyinyi mimba ya nani? Mimi nakuua nyinyi wote nyinyi. Mimba ya nani? Kumi kwa nyumba yenu. Na nyinyi. Keti. Keti wewe. Keti. Hakuna kutulia na wewe tu hapo leo. Mimi nimechoka na huyu bibi yangu. Mimi tumewachana. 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 Na mbona umepea mimi aibu hivi? Mbona umepea mimi aibu mbele ya watu? Mbona umepea mimi aibu mbele ya watu?
Utarudia tena Daniel.
Utarudia. Utarudia.
Yake, makosa ni yake, hakuniambia ukweli, hakuniambia ukweli.
Utarudia.
Hakuniambia ukweli.
Nyinyi nakuwa nyinyi leo nyinyi.
Hakuniambia ukweli.
Kujeni hapa.
Hakuniambia ukweli.
Kujeni. Kujeni.
Utarudia tena Daniel.
Okay. Nimekupenda kwa nyumba yangu hapa na wewe. Hizi mambo ndio unafanyaga.
Mimi ndio namlipia kila kitu.
Kujeni hapa nyinyi.
Mimi ndio namlipia kila kitu.
Nakuwa nyinyi leo.
Namlipiaga kila kitu.
Tulia Daniel, Daniel tulia kwanza. Tulia tu kwanza nakuomba. Najua uko na hasira, naomba Naomba tu tuongee.
Niko na hasira sana.
Naomba tuongee.
Basi ongee nini? Ongea nisikie.
Keti chini, keti chini. Keti chini. Naomba tuongee. Naomba tuongee. Wewe keti hapa. Keti hapa.
Acha nitengeneze light. Naomba tu tuongee kwanza. Unajua sijakuita hapa Daniel tupigane. Ingekuwa nimekuitia hapa juu ya vita, hata singekuita ukuje.
Hata kama ni wewe unaweza sikia namna gani?
Singetaka ukuje. Nataka tu huyu aseme kwa mdomo yake. Uko na mimba hauna mimba?
Hii mimba ni ya nani?
Kidogo tu. Kwa hivyo haujui kama kuna mimba.
Mimi sijajua. Sijui, najua saa hii anasema kuna mimba. Na hiyo mimba ni ya nani?
Na si tuliona kwa messages akikutumia. Si alikutumia message akikwambia kuna mimba?
Alitoa mimba kuna mimba na sikujua ni mimba ni ya nani. Kumbe ni mimba
kidogo tu, kidogo tu.
Kuna kidogo hapa, kuna kidogo hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Mimi mtaua mtu hapa leo leo mimi.
Tulia, tulia tu kwanza.
Kaa hapo.
Tulia tu kwanza. Wewe nikuulize.
Yes.
Ulisema unaitwa Juan.
Naitwa Juan.
Ndio Daniel.
Ndio.
Umepush na bibi yake kwa miaka ngapi? Mwambie akisikia.
Amekuwa akinidanganya hana bwana.
Mwambie tu akisikia.
Amekuwa akinidanganya hana bwana.
Mwambie tu akisikia.
Nimekaa na yeye miaka 3 sasa hii.
Miaka ngapi?
Miaka 3.
Mmekuwa umelala na yeye?
Amekuwa na mimba hata Ndio.
Umelala na yeye, umelala na yeye.
Ndio.
Ulituambia ni 1 minute man. Ulijua aje ni 1 minute man? Amelala na wewe mara ngapi?
Mara mingi.
Mara mingi, mara mingi mtalala na bibi yangu. Mara mingi na mimi bado niko. Mtalala na bibi yangu mara mingi. Mara mingi na mimi bado niko Kate. Kusema ukweli. Ile unyuta kwa baba. Mara mingi. Mara mingi Kate. Kate.
Daniel.
Na wewe pia ni sister yako, huwezi kuja kupiga huyu mtu anaharibu ndoa yako wewe.
Nipige sister yangu. Acha nipige sister yangu. Alikuwa na
Maneno kaiza hapa leo. Leo
Alikuwa na mdomo ya kuharibu, alikuwa anadhani yake itaharibika. Alikuwa anadhani yake itakuwa mzuri. Alikuwa anadhani yake itakuwa mzuri.
Wacha niue watu leo hapa.
Anadhani yake itakuwa mzuri.
Niue watu
Anadhani yake itakuwa mzuri. Alikuwa anadhani yake ndio itakuwa mzuri. Ha?
Afande.
Daniel, hatujakuleta hapa vipi?
Na mimi nimekasirika, nasikia uchungu sana.
Najua umekasirika, lakini
Hii kitu itatengenezwa.
Nasikia uchungu sana.
Unajua ukipigana haitasaidia.
Hata huyu bibi yangu nakupenda sana.
Itasaidia aje? Huyu mtu anatukosea sana. Anatukosea sana.
Daniel. Wewe
Mimi sikujua kama bibi ni yake.
ushajua ukweli.
Mimi sikujua bibi ni yake.
Ushajua ukweli.
Eh.
Utafanya nini? Already umejua ukweli.
Sasa mimi hata si bibi yangu siwezi nitafanya nitaongea naye nini?
Ni usinirudie. Kasi ulisema huyu ndio bibi yako.
Siwezi
Wewe unachukua bibi yangu kama mimi bado sijakufa.
Wewe sasa wewe
Mimi naendaga kazi nje na mimi nawacha bibi kama nawacha kila kitu kwa nyumba. Wewe kama wewe umesina kazi, wewe una pesa ya kulisha bibi.
Ulishindwa kazi, kama ulishindwa kazi, sasa Yeye hakuniambia kuna bwana.
Unapenda mimi yeye pesa ngapi? Wewe Kate, huyu mtu anapenda wewe pesa ngapi?
Mimi niko na pesa. Mimi sio kama wewe.
Wewe una pesa?
Mimi sio kama wewe.
Wewe unasema nini wewe? Unasema nini?
Usimpige.
Mbona anaongea matope na mesa nipea bibi yangu mimba? Anasema mpe bibi yangu mimba.
Hata mimba sio yake. Mimba ni yako. Niliona bibi yako akisema mimba ni yako. Mimba ni ya nani? Ulituambia
Mimi wewe huyu ukidanganya kama anaendeka na huyu mtu mwaka 3 na anasema mimba ni yangu, si ni wangu.
Mimba ni ya nani?
Bibi gani ana hiyo bibi mimba si yangu kwa sababu Mimi
Mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni yangu namna gani na wewe umesema inaendeka na huyu ni hizo message zote tumeshasoma hapa. Wewe mimi yangu na wewe imeisha leo. Mimi nataka nichukue huyu sisa yako uende na huyu. Tuone kama utanini.
Akisharibu yako
Umesema hiyo tu ndio mimi nataka kufanya hapa sasa. Mimi mambo yako kesi imeisha.
Umesema nini? Umesema nini?
Mimi naweza chukua sister yake juu yeye sasa kama imeharibu nyumba yangu. Huyu mwanamke nimeweka mzuri kwa nyumba.
Sasa kama anasema mimba si yangu na sio yako, sasa hivi Mimi pia narudi kwa bwana bibi yangu.
Ulisema kwa nini?
Mimi siendi.
Bibi utaenda na yeye, bibi hakuna bibi unachukua kwa sababu wewe unachukua sister yake unaenda nayo na wewe na hata bibi yangu unaharibu kwa nyumba. Mimi sitaki wewe, mimi hata bibi nakuacha wewe leo. Hata naweza kuacha hii ndoa ya hii familia. Mimi sitaki. Mimi naenda kuoa pale pengine.
Pia kama
Chukua huyu mwanamke, chukua huyu mwanamke uende nayo.
Yangu.
Sitaki kuona, sitaki mwanamke ile macho yake ni mingi. Wewe chukua.
Umekubali utaomba msamaha bibi yako.
Mimi hakuna pali naenda na yeye. Si alisema alinikataa hapa akasema huyu ni bibi yako.
Wewe chukua tu bibi uende nayo kwa sababu wewe si mtu mzuri.
Ulinikataa ukasema huyu ni bibi
Mimi leo nitakuwa wewe kaa chini kama watu wanaongea kaa chini hapa unaenda wapi wewe kaa chini.
Mimi nataka kurudi kwa bibi yangu.
Alisema sidai, ndiye anamzalia.
Wewe nyinyi ndio wale wanaharibu wanawake wenyewe. Mimi leo nitakuoa.
Umesema unataka kurudi kwa bibi yako.
Bali mimi nitakuacha. Mimi nataka kurudi kwa bibi yangu.
Ndio huyo.
Mimi naenda kurudi kwa bibi yangu sasa.
Mimi hakuna pali naenda Nancy.
Sasa mimi naenda kuomba yeye msamaha.
Muombe ndio huyo.
Mimi hakuna pali naenda na Sam. Sam alisema mimi siwezi zaa, akaona Tesh ndiye anamzalia. Mimi hakuna pali naenda na yeye.
Nimeona kwa wasichana wote, kumbe ulikuwa unanivumilia. Narudi tu nielewe. Unielewe kwa sababu maneno yale nimeona ni ya machungu sana. Tafadhali tuishi tu vile tulikuwa tunaishi kitambo. Naomba tu hivyo, Galen. Galen, unanielewa?
Hakuna.
Unanielewa?
Hakuna.
Kwa nini?
Nimekuvumilia for those 9 years. Leo ukanideny hapa mbele ya watu ukasema sister yangu ndiye anaweza kukubebea mtoto.
Haya ni maneno yanatokea.
Ukasema mimi siwezi kukuzalia.
Lakini mimi nimeamua ya kwamba nikurudie.
Mimi nimeamua kuna pali naenda na wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Wewe kama mtu mwenye akoro safi, mwenye anajua Mungu.
Sasa ndio unajua koro safi.
Sasa ndio umejua after kuniumiza.
Sasa ndio unajua koro safi mzee.
Umeniumiza hapa mbele ya watu ukasema siwezi zaa, huyu ndiye anaweza kukuzalia. Sasa hii ndio umejua mimi ni roho safi.
Naomba tu roho yako itulie, roho yako itulie.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hata kama nimekuumiza, roho itapona tu.
Nimekataa, hapana. Hapana.
Turudie, turudiane. Turudiane, naomba tu. Tafadhali.
Nimekataa. Nimekataa, nimekataa.
Sasa unakataa, utaenda wapi?
Nitarudi hata kwetu ama nianze maisha yangu.
Sasa unaanza maisha yako na Maisha yako itakuwa aje?
Naweza anza maisha. Na iendelee poa. Itakuwa tu mzuri.
aje? Nitakulisha vizuri kuliko vile nilikuwa nakulisha.
Hapana. Wacha tu niishi peke yangu.
Uishi peke yako.
Ndaishi.
Hiyo maisha itakuwa ngumu.
Itakuwa sawa.
Na kuomba tu turudiane. Turudiane. Unasikia?
For my peace of mind siwezi rudiana na wewe.
Huwezi rudia. Hatuwezi rudiana kwa nini?
Nimekuvumilia sana hizo miaka zote.
Nimekubali makosa yangu basi. Nimekubali makosa yangu.
Hapana.
Turudiane tu.
Hapana.
Tufanye nini basi turudiane? Ninakubali kufanya chochote ili turudiane. Tufanye aje? Niambie.
Achana tu na mimi.
Nikupee muda basi utafikiria.
Anasema mtaka vyote hukosa vyote. Tambia nini bwanako? Mtaka vyote hukosa vyote. Tambia nini bwanako?
Nitamwomba msamaha.
Ndio huyo.
Mimi hakuna msamaha utaomba mimi.
Atakula kofi.
Hakuna msamaha utaomba mimi kwa sababu mimi sitaki kukaa na bibi ile, mimi nawachia kila kitu kwa nyumba na bibi anadanganya mimi
Usimtandike, tulia tu.
Na bibi anadanganya mimi na bibi.
Kila kitu gani Daniel?
Kila kitu umekosa.
Kila kitu gani unanipeanga?
Kila umekosa
Wewe ukiendanga safari unatumanga pesa mara ngapi?
Pesa natumaga kila wiki natuma.
Utumangi pesa Daniel.
Natuma pesa, natuma pesa.
Utumangi, unajuanga venye nakula.
Natuma pesa. Kila siku unapeleka pesa kwa chama shilingi 500. Hizo ndio unatoa Mimi napeleka natoa.
500 unanipeanga. Ah, Daniel acha kudanganya.
Mimi natoa.
Na mimi nasimamia vitu mingi kwake.
Kwa wiki
Kumbe ana bwana.
Kwa wiki mimi natoa pesa ngapi? Sina
Wewe na kwani hujui huyu ni bibi ya mtu?
Mimi hakuniambia.
Huwezi jua huyu ni bibi ya mtu?
Hakuniambia.
Lazima uambiwe.
Mimi na Nakombolesha nyumba.
Mbona uache bibi yako? Wewe mbona uache bibi yako?
Wewe hujatengeneza bibi yako ananya hanya unakuja kuchukua bibi ya watu bibi leo wewe
Lete buka tu kitu. Wewe mbona bibi yako?
una hanya hanya hapa na watu wenyewe. Wewe nini unaharibu nyumba yangu hapa sasa bibi yangu imeanza.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us Through this WhatsApp number for more update on forex markets.